Hali ya sintofahamu inaendelea kutanda mkoani Morogoro kutokana na mapigano ya wakulima na wafugaji, ambapo mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Fabian Bago amejeruhiwa na wafugaji kwa madai ya kutaka kutoa taarifa katika jeshi la polisi kuhusu ugomvi wa wakulima na wafugaji unaoendelea katika kijiji hicho. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Wakiongea na Channel 10, ndugu wa Fabian Bago wamesema wafugaji jamii ya Wasukuma walimshambulia ndugu yao akiwa na wenzake katika eneo ambalo ndio linapatikana mawasiliano ya simu. Ndipo wafugaji hao walimkuta na kuanza kumshambulia na kumsababishia majeraha makubwa ambayo yanampelekea mtu huyo kuwa mahututi.
Na safari zao, lakini kilichowafunza ni kusimama kufanya mawasiliano kwa njia ya simu. Sasa kwa sababu kule wafugaji ni wengi wanatusumbua, na hisi inawezekana likawa hilo, pengi walikuwa nafikiri labda wanapigia simu polisi, pengine ndio chanzo cha kuwapiga.
Anafika njiani kwenye mtandao akawa amesimama na mwenzio amepaki pikipiki wanapiga simu. Ghafla akatokea wafugaji wakaisemeshana kilugha chao, ndo akaanza kuwavamia wakapiga pale, kwa maelezo niliyopewa.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro Dr. Francis Semwene amesema kuwa mgonjwa huyo amepigwa sana katika maeneo ya kichwa na kusababishiwa majeraha makubwa, ambapo amelazimika kulazwa katika chumba cha magonjwa mahututi ICU. Aidha, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Ulrich Matei amesema matukio hayo ya kushambulia wamejipanga kuendelea kuyasimamia.
Traumatic brain injury, yani ubongo umehusika katika hayo majeraha, umeathirika kiasi kwamba hali yake sio nzuri sana. Kwa hiyo
Matukio haya ya kushambuliana kwa hawa watu wenye asili ya wafugaji na wakulima, jeshi la polisi Morogoro tumepangilia kuyasimamia kwa miguu miwili. Hizi kesi tutazihamisha kutoka kule ziliko, tutazipeleka kwenye mahakama ambazo tutaziangalia kwa macho mawili.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.